Basi tuombe. Ndani ya maji. Je, kati yetu kuna mmoja ambaye labda hajabatizwa ubatizo huu ndani ya maji na sasa anataka kwamba tupandishe hapa bila kubatizwa? Anyoshe mkono wake juu, nasi tutambatiza sasa. Je, kuna yeyote mwingine anayetaka kubatizwa kabla tujafunga maombi haya? Nyosha mkono wako wewe na jasiri tu. Basi nitakapokuwa nimemaliza huduma ya ubatizo wa huyu bwana, ningependa kuita wito ya kwamba kuna wengine tuliobatizwa zamani, leo tunatamani tubatizwe ule ubatizo wa moto, ule ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nanyi mnyoshe mkono wenu. Baada ya kumaliza tu huduma ya ubatizo wa huyu mtu, basi nitakwenda kuomba kwa ajili ya ubatizo huo wa Roho Mtakatifu. Je, kati yetu wako watu wa namna hiyo? Nyosha mkono wako. Basi Mungu awabariki. Patrick, kwa sababu umemkiri na kumwamini Yesu Kristo, nami nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu umeruhusu kundi kubwa hili wakabatizwa, na tunaomba utembee nao katika siku zao za maisha yao. Lakini ee Mwenyezi Mungu, kuna kundi lingine ambalo bado hawajabatizwa, wako katika njia ya kusitasita, uwasaidie siku moja waweze kubatizwa kwa jina lako. Na wengine tuliobatizwa zamani, tunaomba leo ukatubatize kwa moto wako, ukatubatize kwa Roho Mtakatifu, ili kwamba tukaanze maisha mapya tangu siku ya leo. Na tunapotawanyika kuelekea majumbani, hatimaye kwenye mkutano jioni, uwe pamoja nasi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Wewe dogo, ongeza moto. Hmm? Naam.
Sauti ya Yesu ya kuitawe, yawaita wote waokolewe. Sauti yake ya upole, sauti ya Yesu ya kuitawe, Yawa.